Ukianzisha kampuni ama biashara ama business na unatamani kutimiza malengo yako kama mjasiriamali, kufikia malengo uliyojiwekea ili kuweza kurahisisha. Kwanza kama mfanyabiashara, ili uweze kufanya biashara yako iwe smooth, isiwe mzigo kwako, lazima kuinject system kwenye biashara yako ama kwenye kampuni yako. System zinakuwa ziko by standard kwenye biashara yote, lazima kuwe kuna department ama system running the business zitakuwezesha biashara yako kurun bila kuwa overwhelmed. Kwa namna gani? Ni kwenye kufanya production, kwa maana ya kwamba kama ni product unaitoa, watu wanaofanya production hiyo kitu. Kama ni huduma unatolewa, watu wanaoifanya hiyo huduma to be specific. Kitu cha pili, communication. Namna gani unaweza kufikisha ujumbe kutoka kwako kwenda kwa mteja kumwambia wewe unayo hiyo huduma ama product ambayo anahitaji. Hapa kuna njia nyingi, kuna mitandao ya kijamii, kuna email, kuna door to door, kuna njia tofauti tofauti hapa. Kwa hiyo system ya kwanza ni kwenye production, utendaji kazi. Njia ya pili ni kwenye kufikisha ujumbe, kwa maana kutumia vehicles tofauti ambazo zinaweza kuwafikishia ujumbe watu wako ambao wanahitaji hiyo huduma au production ama service. Department ya tatu ni issue ya finance. Hii ni issue ya very sensitive. Ukiwa na biashara lazima uwe na department ya finance ambayo itakurahisishia kufanya recording kwenye biashara au kampuni. Lazima uwe unafanya recording ya una shilingi ngapi mfukoni, umetoa shilingi ngapi, umeingiza shilingi ngapi, bajeti yako ni ipi kwenye kutimiza malengo ulionayo. Bila kuwa na proper recording ya vitu vyako unavyovifanya, ni ngumu kuweza kumaster ama kufikia malengo ama kujua kitu unachokitaka, kwa sababu usipokuwa na takwimu, tunaziita statistics nzuri juu ya biashara yako inaendaje, inakuwaje, inafikaje, ni ngumu sana kuweza kuhakikisha unajua ama unafahamu vizuri nini kinaendelea. Lazima umaster kila kitu. Ukisha master ni rahisi kudhibiti utoaji wa pesa na kitu kinachoingia. Lazima ujue hii system ya tatu. Ya nne ni delivery. So kwenye kufanya delivery unaweza ukawa na vitu vyote, lakini kama unashindwa kumpelekea product yako mteja, hauwezi kuingiza mapato na kufanya biashara yako stand out. Ili uweze kusimamisha biashara, lazima uwe na department ya kuweza kufanya delivery vizuri. Hapa kwenye delivery kuna namna tofauti tofauti. Kuna namna ambayo mteja anaweza kupata huduma zako vizuri, kuna namna ambayo utafanya namna gani ya kuweza kumfikishia.